Na kweli na uzima, na mtu yoyote haji kwa Baba yangu bila kupitia njia mimi. Asubuhi ya leo ninakuambia liko pumziko. Kisa hichi cha tajiri na Lazaro ni kisa kinachosikitisha sana, maana Ibrahimu alimjibu tajiri akamwambia, sikiliza bwana, kule duniani hatuwezi kumtuma mtu kutoka kwa kuzimu. Hata kama angetoka mtu kutoka kuzimu, kama angewasikia, hawezi kuamini wakina Musa na kina Elia na manabii walioko duniani. Hata akitoka mtu kutoka kuzimu kwenda duniani hataweza kuwabadilisha. Nataka kukwambia, ukishindwa kutusikia sisi tunakuambia leo, geuka, acha njia zako mbaya, mpokee Yesu Kristo awe mwokozi wako. Hata wangetoka watu kutoka kuzimu waje kukuhubiria Injili, hautabadilika, maana tabia ni kama ngozi na uweze kuibadilisha, isipokuwa ni mpaka umkubali mwenye uwezo wa kubadilisha tabia. Tabia ni roho. I'm telling you for sure, attitude or habit is a real spirit which is inside man, and if you want to defeat it, you have to accept Jesus Christ. Ukitaka kushinda tabia ni lazima umkubali Yesu. Kushinda ulevi sio kitu kirahisi bwana. Kushinda uasherati sio kitu kirahisi bwana. Kushinda kuwa mchawi na mganga wa kienyeji si kitu kirahisi bwana. Ni lazima umpate Yesu. Yesu yuko juu yote. Yesu anajua yote. Yesu anaweza yote. Ana uwezo wa kuharibu huo mkoba unaoshiriki wewe, unaokufanya uwe mganga, unaokufanya utembee huku na kule kuagua watu, ukifikiri utapata kuwasaidia watu, au wasaidii watu, unawafunga watu. Mwenye kuweza kuwasaidia watu sio waganga. Mganga ni mtu muongo. Mganga ni mtu ambaye anatuliza mambo. Yuko mganga wa waganga, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yeye anaweza kukuganga. Mwanamke mmoja kahaba alikuja kwake. Yule mwanamke alikuwa na tabia ngumu bwana. Alikuwa na wanawake wanaume watano nyumbani mwake, na wote alikuwa anatembea nao. Alipokutana na mwamba, jina lake anaitwa Yesu, alikomesha tabia ya kudanga kwake. Akamwambia, sikiliza mwanamke, mimi ninayo maji ambayo nikikupa maji hayo yatakata kiu ya wewe kuwa mwasherati, yatakata kiu ya kupenda wanaume. Inawezekana una tabia ngumu iliyoshindikana, lakini nayo maji ambayo ukiwanywa maji hayo utaacha kuwaibia watu, utaacha kutapeli watu. Ukinywa maji hayo utaacha kutembea na wanaume wa watu, utaacha kutokuwa mwaminifu, utatoka tena nje ya ndoa yako, maana maji haya yanakata kiu. Ndiyo maji ambayo tajiri aliyehitaji apewe, akaambiwa muda umekwisha, the time of grace is over, mlango la neema limefungwa bwana, wewe hauwezi tena. Nataka kukwambia usingoje mpaka ufe ndipo upate msaada. Msaada unapatikana ukiwa hai. Ukishakufa brother, no one will like you. Ukishakufa hata mke wako anakukataa. Nataka kukwambia, ni nani anapenda maiti? Ni nani anapenda kukaa na maiti? Ni nani anapenda hata kama alikuwa anakupenda kuliko chochote? Mfano mimi leo nayo mke wangu ananipenda sana, unaona ananifanya shooting video hapa, lakini nataka kukwambia siku nikiwa maiti mimi, siku nikiwa nimekufa, kwanza sitalala pale kwenye kitanda kile kile tulichokuwa tunalala naye Judith. Nitachukuliwa na mwili wangu utapelekwa kwenye nyumba, kwenye chumba kinaitwa mortuary, chumba cha kutunzia maiti. Jina langu litabadilika kutoka kuitwa Steven, nitaitwa maiti, nitaitwa maiti. Na kabla hujafanyika kuwa maiti, achilia maisha yako kwa Yesu, maana utakapokufa wewe hakuna atakayekuhitaji tena. Kila mtu atasema, na ndugu zetu Waislamu wenyewe wala wachukuagi majira mengi, ukifa siku ya leo hawacheleweshi, kwa sababu hakuna.
Anahitaji maiti Bwana, na mimi nataka kukuambia wewe, kabla hujao maiti, anza leo kubadilika. Usitake kuswaliwa na watu, sali kabla hujaswaliwa. Huyo ni ukanuni na usemi wa Uislamu. Na mimi nataka kuambia kabla wewe hujataka msaada wa viongozi wa dini kuombea ukiwa kwenye kitanda mahututi, wakati ukiwa na afya, wakati ukiwa na pesa zako, wakati ukiwa na cheo, wakati ukiwa na heshima ulionayo, leo mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi na mpatanishi wa maisha yako.